Hii ni Life Wisdom Series, sehemu ambayo tunapata maarifa ya namna gani tunaweza tukaongeza matokeo katika mambo tunayofanya kwenye maisha yetu. Inatoa maarifa namna ya kuishi na watu, lakini pia tunapata maarifa namna gani tunaweza tukaharakisha matokeo ambayo tunatafuta. Hongera kwa kuwa mmoja wa watu ambao umekuwa unafuatilia kwa karibu sana. Tunamshukuru Mungu ametupa siku mpya, lakini pia ni wiki mpya, na kila unapoanza wiki mpya na siku mpya ni vizuri kujifanyia tafakari za muhimu ili kuhakikisha kwamba haui katika wale tu watu ambao wanakimbizana na siku, badala yake ni watu wanaopiga hatua. Moja ya falsafa muhimu sana unayotakiwa kuijua ni kwamba kuna tofauti sana kati ya kuwa na progress na kufanya movement. Yaani kati ya kuwa unapiga hatua kuendelea mbele au wewe unatembea tu kutoka nyumbani na kurudi kila siku. Ili uhakikishe kwamba unapata matokeo makubwa sana katika kila siku na kila wiki, kuna mambo matatu makubwa unatakiwa uyatafakari na uyafanyie kazi. Mambo haya ambayo yanaweza yakakupa wiki yenye ushindi sana. Cha kwanza ni kujiuliza nini kimekuwa kikwazo kikubwa cha maendeleo yako hadi sasa hivi. Inawezekana ni kwamba una desire, una shauku ya kufanya mambo makubwa kwenye maisha na ya kupiga hatua kubwa pia. Lakini vizuri kujiuliza, hivi ni nini ambacho hadi sasa hivi kimekuwa ndio kikwazo kikubwa cha wewe kupiga hatua kutoka hapo ulipo kwenda kule unakokwenda. Inawezekana jambo hili lipo katika tabia yako binafsi au lipo katika aina ya watu wanaokuzunguka au inawezekana ipo katika namna unavyofanya kitu. Lakini kwa namna yote ile lazima uwe na jibu la swali hili kwamba ni nini kimekuwa kikwazo cha mafanikio yako. Watu wengi sana huwa wanaendelea kufanya kazi, wanaendelea kufanya biashara, wanaendelea kupashu malengo waliokuwa nayo wanaendelea kuyatafuta na kuyafukuzia, lakini wanaona kabisa kwamba hawajaweza kupiga hatua sawasawa na walivyotaka. Lakini mara nyingi hawakai chini na kujiuliza maswali ya msingi ambayo wajipe tafakari ambayo itawapa majibu ya ukweli kwamba ni nini kimekuwa kikwazo cha wao kutaka kupata matokeo wanayopata. Kwa mfano ningekuuliza sasa hivi, ulivyoweka malengo ya mwaka huu mpaka umefika umwezi tulioko sasa, hivi ulikuwa umejiambia kwamba utafanikiwa kwa kiwango gani kifedha? Pengine utaweka akiba kiwango gani, utaweka uwekezaji kiwango gani? Na je, kama umeshindwa, sababu ni nini? Pengine ulisema utakuwa umeongeza kiwango cha elimu, utakuwa umefika mbali. Je, kama umeshindwa, tatizo ni nini? Chochote ambacho ulikipanga ukashindwa kukitekeleza, lazima kuna sababu. Na ili ufanikiwe, lazima hiyo sababu uijue au hizo sababu uzijue. Kwa sababu huwezi ukashughulika na tatizo ambalo kiuhalisia haulijui na hujalikubali. Sasa na hapa naomba niseme kitu kimoja. 80% ya vikwazo ambavyo mara nyingi vinakuzuia kufanikiwa vinakuwa viko ndani yako, na 20% huwa ndio vinakuwa nje yako. Sasa watu wengi wanachofeli au kinachosababisha waendelee kufeli na kutopata matokeo ni kwamba wanashughulika na vile vikwazo ambavyo viko nje yao na wanaacha vile vikwazo ambavyo viko ndani yao. Hata ukijichunguza sababu nyingi za kwa nini hujafanya, utagundua kwamba si kwamba nyingi ni sababu zilizoko nje ya uwezo wako, ni kwamba nyingi ziko ndani ya uwezo wako, ila unapenda kutumia kusingizia sababu zilizoko nje ya uwezo wako. Sasa kanuni inasema kwamba anza na vile vitu unavyoweza kushughulika navyo na usikatishwe tamaa na vile ambavyo viko nje ya uwezo wako. Kwa mfano hapa leo nikikwambia vitu vingi sana utaniambia unajua mimi sina hiki, unajua fulani hajanifanyia hiki. Ni kweli, swali linakuja, wewe ni nini kipo kwenye ndani ya uwezo wako? Ndio maana Covey aliyokusema Steve Covey kwamba kuna duara moja aliliita ni cycle of concern na lingine aliliita ni cycle of control, kwamba moja ni lile eneo la maisha yako ambalo huna uwezo na liko nje ya uwezo wako, afu lingine ni lile duara la maisha yako ambalo una uwezo wa kulitawala. Sasa wewe usishughulike na vitu usivyoviweza kwanza, shughulika na vitu unavyoviweza. Na kwa experience yangu ya maisha ni kwamba Mungu hawezi kufanya kile usichoweza mpaka wewe umechukua hatua kufanya kile unachokiweza. Kwa jambo la kwanza, jaribu kuchunguza na kuangalia Nini kimekuwa kikwazo kinachokukwamisha au kilichokukwamisha mpaka sasa hivi kupiga hatua kwenye maisha? Cha pili, ni tabia gani unajiuliza, ni tabia gani imekuwa inakurudisha nyuma sana? Kumbuka kwamba wewe ni mjumuisho wa tabia zako za kila siku. Kwa unatakiwa ujiulize, katika tabia nilizonazo, ni tabia gani imechangia hadi sasa kuwa kikwazo? Pengine ni tabia inayohusiana na matumizi mabaya ya pesa, pengine ni tabia ya kukata tamaa sana, pengine ni tabia ya kufanya mambo kwa mihemko, pengine ni tabia ya kutokuwa mwaminifu katika mambo yako. Kwa hiyo lazima kuna tabia ambayo imekuwa ni kikwazo. Kwa jaribu kuichunguza na kuijua hiyo tabia ili ujue namna gani ya kuishughulikia. Kwa sababu kwenye sayansi ya tabia, na nacho kitabu kinaitwa Sayansi ya Tabia, moja kitu unatakiwa kuelewa ni kwamba kutengeneza tabia mbaya kwenye maisha yako ni kitu kirahisi sana, ila kuiacha ni ngumu sana. Lakini pia kutengeneza tabia nzuri kwenye maisha yako huwa inachukua muda, ni kitu kigumu, lakini kuiacha ile tabia nzuri ni kitu kirahisi sana. Sijui kama umenielewa vizuri. Kwa hiyo maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba wakati wote wa maisha yako lazima ufanye bidii kutengeneza tabia nzuri, kwa sababu sio jambo rahisi kuzitengeneza na mara nyingi ni rahisi kuzipoteza. Na tabia hazitengenezwi kwa muda mfupi. Sayansi imeonyesha sasa hivi tabia inatengenezwa kwa muda wa siku 90. Na ningekushauri kama kuna tabia kwenye maisha yako ambazo unaziona zinakukwamisha au ungetamani kuzifanikisha, ni muhimu sana utengeneze mkakati wa kujenga hizo tabia na kuziacha zile usizozitaka. Na hapa ningekushauri vitabu vyangu viwili vitafute. Moja kinaitwa Tabia 12 Zinazoleta Mafanikio. Kwa mujibu wa utafiti uliofanyika, uliojaribu kuangalia watu matajiri na maskini, waligundua kwamba kuna tofauti ya tabia 300 kati ya matajiri na maskini zinatofautiana. Sasa katika zile 300 mimi nilijaribu kuangalia tabia 12 ambazo kwangu nafikiri ni za muhimu sana, na kwa kweli naziona hata mimi zimenisaidia kufika katika hatua niliyofika sasa hivi, na hata wale niliowafundisha hizo tabia 12 zimewafaa sana. Hichi kitabu kitakusaidia kujua tabia gani lazima uzitengeneze mapema na kwa bidii ili ziweze kukusaidia. Lakini kitabu cha pili kinaitwa Sayansi ya Tabia. Hiki kitakusaidia pia kujua tabia, unavyoweza kushinda tabia ambazo huzipendi. Kuna tabia wakati mwingine zinaweza kuwa ni addiction, zimekuwa uraibu, huzipendi kabisa. Zingine watu wanazijua, zingine wanazijua mwenyewe, pengine hakuna mtu anayezijua, ni za vificho, lakini huzipendi. Hiki kitabu kitakusaidia ukikitafuta. Lakini pia kama kuna tabia unajaribu kuitengeneza, na unajaribu kutengeneza tabia ya kufanya mazoezi, kusoma vitabu, unajitahidi kutengeneza tabia ya kusave, na imekuwa ni changamoto. Hichi kitabu pia kitakufundisha namna nzuri ya kutengeneza tabia njema, au tabia nzuri inaweza kuleta mafanikio, unaweza ukaitengenezaje. Hili ni jambo la pili, kwamba lazima uangalie tabia gani ambayo inakurudisha nyuma. Jambo la tatu, lazima ujiulize ni mabadiliko gani unatakiwa kuyafanya haraka kwenye maisha yako. Unajua mabadiliko unayoamua kuyafanya ndiyo yanayojulisha wapi utakuwa kesho. Watu wengi sana ni waoga mabadiliko, kwa sababu mara nyingi tukiangalia mabadiliko tunaangalia upande ule wa jinsi gharama ile ya mabadiliko yenyewe, lakini pia tunaangalia namna ambavyo tunaweza kuharibikiwa au bahati mbaya au vitu vibaya vinaweza kutokea kwenye yale mabadiliko. Lakini ukiogopa mabadiliko ya muhimu, huwezi kupata matokeo makubwa. Na hapa ningekufundisha kitu kinaitwa zero based thinking. Zero based thinking ni unajiuliza swali hili hapa. Je, kama ningekuwa ninajua ninachojua sasa hivi, je, ni maamuzi gani ambayo niliyafanya zamani ambayo sasa hivi nisingeyafanya? Sijui kama umenipata vizuri. Kwamba zero based thinking unajipima ubora wa maamuzi yako ya nyuma kwa kulinganisha na unachokifahamu sasa hivi. Kwamba kama kuna maamuzi nyuma nilifanya, lakini kama leo ningeambiwa niyarudie tena, ningeyafanya tofauti kwa ufahamu nilionao. Simply ina maana, yani yale maamuzi niliyafanya katika ignorance, niliyafanya katika ujinga. Kwa lazima niangalie namna gani hayo maamuzi, kama kuna uwezekano wa kuyarudia tena nirudie kuyafanya upya, au wakati mwingine inawezekana sio kurudia kabisa maamuzi mapya, lakini kuna vitu vipya inabidi nivifanye ili maamuzi yale niliyofanya zamani yasiweze kuendelea kuniathiri zaidi. Katika maamuzi unatakiwa ujue kwamba kuna vitu vifuatavyo vya msingi. Moja, kuna maamuzi ambayo Hakuna mtu mwingine anaweza kuyafanya isipokuwa wewe mwenyewe. Yaani hata ufanyeje, haya maamuzi yanakuhusu wewe, na kama yanakuhusu wewe, wewe mwenyewe ndio unatakiwa uwe na uwezo wa kuyafanya na kuyatekeleza. Mbili, sio kila maamuzi utakayoyafanya watu watakuelewa. Kuna aina fulani ya maamuzi ukiyafanya, watu wengine hawatakuelewa, wengine wataona umekosea, lakini ni maamuzi ambayo ni ya muhimu wewe uyafanye kwenye maisha yako. Lakini tatu, kuna maamuzi ambayo yamefungwa kwenye muda. Unaweza ukachelewa kuyafanya leo, ukasema nitayafanya kesho au mwezi ujao au mwakani. Ni kweli utayafanya, lakini kiuhalisia hautafaidika nayo kwa sababu muda utakuwa umepita. Kwa hiyo ni muhimu kujua kwamba muda wako kufanya maamuzi unapofika, yafanye bila kuchelewa. Vile vitabu ambavyo nimevieleza unaweza ukavipata kutoka kwenye bookshop yangu, na unaweza ukapiga nambari 0762 312171, 0762 312171. Unaweza ukavipata kwa njia ya hard copy au ukaulizia kwa njia ya soft copy, utaelekezwa pia namna ya kupata. Tukutane tena wakati mwingine kujifunza kwenye Life Wisdom Series. See you at the top.